Nahitaji chupa mbili za damu.
Chupa mbili za damu.
Ukijaribu kunisogelea na kupiga bonge la lungu la pembe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na wewe. Kila siku hapa Hamza kwa analalamikia. Oh, wewe ni nyoka, ni nyoka, mimi nambishia. Najua ni bangi. Kwa macho yangu nimekuona hivi. Sasa sitaki kusikia habari ya mimba, sitaki kusikia habari ya hani, baby, sitaki kusikia. Kuanzia sasa hivi naomba uchanganye mbali zako hapo uondoke.
Yaani unanifurahisha kama sio kunichekesha. Sawa? Unajielewa au una akili timamu wewe?
Hapa akili ni nyingi na ndio maana nimekwambia hivi, ondoka, sitaki mazoea zoea na wewe.
Hivi kama unaweza kuhisi kichefuchefu, ha? Unahisi unatamani tamani udongo, ha? Hivi unadhani unaweza kunikataa kirahisi rahisi wewe? Hebu jifikirie mara mbili mbili, afu tazama unaongea na nani. Umekurupuka usingizini?
Usitaki kunitisha, nakwambia hivi, dawa yako naijua, dawa yako ni lungu la pembe. Yaani ukisogea tu ni lungu la pembe, ni lungu la pembe. Wewe mimi kunisumbua sumbua mimi wewe? Hi, wewe vipi? Eti oh, kwa nini sio nini? Mimi natembea na manyoka nyoka mimi. Mimi najua mwanamke piskali, Zuchu, hani, kumbe nyoka. Shetani mkubwa wewe.
Nakupa pole.
Sawa, nipe pole CDX, nipe pole.
Aha.
Eh.
Basi kwa kuwa unasikiaga na Hamza kwamba anakwambia sijui hivi na vile na vile, sasa huu ndio wakati na wewe wa kuyaona ambayo anayaona Hamza. Upo hata sijui nikwambiaje.
Hapo usinisogelee, usinisogelee, usinisogelee.
Sikusogelei.
Eh. Nitakubatua. Mama. Kumbe kweli. Jamani. Ah. Mama.
Niambie binamu yangu.
Hapa mimi nitakwambia sasa hivi sina, kwa sababu hali yote ndio kama unavyoiona na mkasa mzima wote unaofahamu mpaka mimi hali imenifikia hivi.
Lakini silikwambia kama ulikuwa uelewi elewi, kwa nini usingeniambia binamu yangu eh?
Wewe kichefuchefu, wewe unakuona kama kichefuchefu. Yaani wewe unakuona kichefuchefu kabisa. Tena sasa hapa. Ushanichanganya, nataka nidambue.
Hivyo baba anajua?
Yaani huyo mjomba mimi ndo bado kabisa sijamwambia kitu, na hapa nawaza jinsi ya kumwambia. Kwa sababu alishaniambia mimi nikamkatalia. Ndio kama hapo unavyoniona. Alafu siku nyingine ukija hapa kwangu, hakikisha hayo mafuta yako upaki.
Ha! Ishafikia hatua kunifanyia hivi? Lakini mwanzo si nikwambia wewe.
Nitatapika, nitatapika. Na utakuja upigwe vibaya wewe. Sasa wewe kamwambie mjomba, mimi na tatizo kama hili, mjomba wangu mimi atajua jinsi gani ya kunisaidia.
Mimi siendi kumwambia baba chochote, utapambana na hali yako. Hali yako binamu kinyama chamu. Wenzako atakuwa.
Hawa ngoja wale. Yaani hapo unavyokuona unaona tofauti hata na usahau saa tu. Wanukia. Mbwa. Nataka kuja tu, ni mjomba wangu mimi nataka kuja. Na ningekuwa na kanzu angalau ningepiga misele mtaani. Najifanya na zangu kanzu nikitembea najibinua hivi la kibakola. Sasa na hili dela vipi? Nani mwaka huu mimi ndo nimeumbuka.
Ndugu yangu,
Acha.
mzigo umekupendeza. Umetisha. Si ulikuwa unaniambia mimi oh? We bangi. Haya wewe nini? Pombe au mihadarati? Ila mnapendana kweli.
Acha. Hapa sasa hivi unavyoona sita tofauti na mtoto wa kike. Hii mimba. Yule dada amenipa mimba mimi, lakini hatukufanya lolote. Msinifikirie vibaya. Kanipa mimba. Hii mimba mimi imebaki mazingira mazingira. Hapo unapoona mimi nateseka mimi, kiuno kinaniuma mimi, mgongo unaniuma mimi. Yaani hapa nilipo mwenyewe sasa hivi kiuno cha nyejera. Sasa ndugu yangu, wewe rafiki yangu, nisaidie hili swala.
Tulia. Tena kwanza wewe ndio ulikuwa mbishi wewe. Kila nikikwambia ukiniona mimi nakula kula madongo nini? Oh, bangi. We bangi. Ila hata hivyo nyewe mnapendana.
Ah, mnapendana. Kama kamua.
Unaniumiza. Hiyo mimba haieleweki.
Nitakupiga ukiniambia na kuumiza au nikupige.
Au hapana, hii mimba haieleweki. Yaani hiyo mimba unavyoiona hapo sasa hivi, kuna wakati inakuwa ni kubwa sana, kuna wakati inakuwa kama na minyoo na minyororo imenijaa mwilini, lakini yote sio minyoo, hiyo ni mijoka humo ndani ipo mingi.
Na bado. Na bado.
Eh?
Hii itakuja ije kukae hadi huku kwenye mgongo.
Ukisema hivyo ndugu yangu mimi unakuwa unanikosea, kwa sababu mimi unanikosea vipi? Hii mimba ni yetu wote. Kama
Wewe jishikilie. Tena wewe ndio ulikuwa mbishi sana. Mimi nikikwambia wewe mibangi, wewe nini? Eti ya kwetu wote. Ipo na nani hapa?
kwangu ni yetu wote.
Haya nani? Yetu wote.
Mimi nitaenda kusema kwa mjomba.
Ipo kwako.
Kwa mjomba mimi nitaenda kukusemea, nitakusaidia hivi.
We! Hata nilishamwambia mjomba yule aje akwambie. Mjomba kaja Alinkera. Sasa imekukuta, sikia, ila sio kesi ndugu yangu. Ile imekupendeza. Imekupendeza. Imekupendeza sana. Sasa wewe twende ndani tukajue tunafanyaje.
Acha usiguse sasa. Naomba nichukulie hilo.
Yaani huu mzigo kama sio miezi 9 ni 8 au 7 7.
Nichukulie huo udongo hapo mwisho kuna mazoezi nimeutamani bure.
Dongo. Dongo.
Mimi kwenda mazoezi. Huo nimeutaka.
Tena huu jua umeungua ungua.
Afadhali mama mtu umekuja, mpenzi wangu, kipenzi cha roho yangu, mahbuba, hani. Nashukuru nimekuona. Kiukweli umekuja muda ambao mimi mwenzako nahangaika. Kama unavyoona maembe mimi, tumbo mimi, kweli. Naomba basi angalau ili tumbo leo uondoke nalo, unipunguzie huu mzigo. Kama nikukupenda nakupenda sana. Hata siku nilivyokuombea pale uondoke, nimekuambia tu ndo hivyo basi. Lakini ulivyoondoka mimi wangu uliniuma kweli. Nimemkosea mpenzi wangu mimi. Nipo tayari kuishi na wewe. Nipo tayari kufunga ndoa na wewe hata sasa hivi. Popote tutaishi, ukitaka kwenye majani, porini, ndani kwangu. Mimi na wewe tutaishi kabisa.
Pole Bwana Osman, pole sana.
Asante.
Majina yote yangu hani, sijui nani, sijui nini, mara tukafunge ndoa, tuishi popote, maneno yote yanakutoka, sababu tu ni kwa ajili ya hiyo hali.
Upendo. Ni malavulavu hayo.
Sasa pole, ushayakanyaga hiyo hali, pambana nayo. Ukichoka sana itarudi kwa mwenzio ambao ulianza kumtetea, oh, sijui vikafanya vikarudi, sijui nini, ukajidai baba huruma. Sasa hivi yako wapi? Alafu unavyosema sijui nataka nikuoe, tuishi sijui kwenye majani, sijui wapi wapi, hizo ni swaga.
Ndio, ndio, ndio. Hakuna swaga mama.
Ili nilishushe hilo zigo, baadaye unikatae. Kwa hiyo pole, nabaki na zigo lako.
Hii ni zigo letu. Ulisema kwamba tutasaidiana majukumu. Mimi naomba sasa leo zamu yako unisaidie. Anahangaika huyu, anahangaika. Basi watulize tulize kidogo.
Tumemwonea huruma Hamza. Ha? Sasa wewe ukichoka atakuwa nalo Hamza.
Nakupenda sasa lakini na ndoa lini?
Sina hata
Naomba ufunike ile kopa lako.
We mpuuzi wewe. Kwa mimi kopa langu ndio linakuchefua.
Inanichefua kabisa.
Hujui kwamba mimi hapa ndo kama mumeo. Yaani wewe maana
Alafu maneno yako akina ni yeye kimangu hizo. Wewe kimangu hizo. Mimi mumeo vipi?
zani mangu unanituma tu unavyojisikia. Mimi ujue ndo mumeo hapa sasa. Maana ndo una mimba na mimi hapo ujue uongo dhambi. Nilikuwa nina mpango wa kuondoka lakini kila nikikaa nikitafakari, nikifikiria huo mzigo, nashindwa hata kuondoka. Yaani nashindwa kabisa. Kwa sababu naona muda wowote mzigo unaweza ukaushusha huo. Na sielewi wewe mzigo huo utaushushia wapi. Hapo ndo kinachonichanganya zaidi.
Yaani kuna wakati kweli unaongeaga ovyo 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 ovyo, lakini sasa hivi hapo umeongea vizuri, mimi nimeanza kukuelewa. Kwa je, mimi mwenyewe hapa kila nikikaa ninajifikiria kwanza. Na hili tumbo kwa muonekano tayari hili tumbo limefika muda wake. Sasa mimi hapa nitaka kujifungua itakuwaje? Kwa sababu sina mipira, sina glavu, sina kindoo, sina hata hiyo hela ya kwenda kujifungulia. Itakuwaje sasa mimi?
Wewe.
Na ikitokea operation je?
Wewe nisikilize, wewe huna akili wewe. Mimi nilijua nataka uongee vitu vya haya. Wewe mipira ya nini? Hizo glove za nini? Unajifungulia wapi? Afe mtoto wa kiume wewe. Wewe unatakiwa ujiulize kwanza. Haya, hata hivyo vitu vikiwepo, wewe unazaa. Unajifunguaje? Eh? Yaani kiukweli hiyo hali yako inatatiza kabisa. Kaa vizuri. Kaa hivi, nyosha miguu. Unakaaje hivi na nini unakunja kunja miguu bwana?
Wewe unajua ninachokiona hapa mimi? Unajua mimi ninachokiona hapa wewe?
Sasa sikiliza. Ngoja niende nikapike ili nikuachie chakula, maana hapo mama mjamzito wewe hata kuosha sufuria huwezi. Ngoja nipike ili wewe ufanyeje? Ule. Yaani kiukweli nakushukuru sana kwa kuniondolea ile hali, maana nilikuwa nateseka mimi na madongo kila sehemu madongo. Nakushukuru sana. Hebu niambie nikupatie zawadi gani? Maana kwa kuniondolea hii hali, niambie zawadi unayotaka yoyote ile nikupatie.
Zawadi. Utaweza kunipa zawadi ambayo nitahitaji kweli?
Sasa nitashindwaje kwa tabu ulioniondolea? Maana ile ilikuwa muda mwingine fedheha. We sema tu zawadi yoyote ile, yoyote ile nitakupatia.
Oh. Sawa. Nahitaji chupa mbili za damu.
Chupa mbili za damu. Nimejichanganya. Chupa mbili za damu. Kweli hapa nimejichanganya mwenyewe. Sasa hiyo damu ya ng'ombe au ya kuku?
Hujui kinachonihusu mimi? Au hujui chochote kinachonihusu mimi? Ha? Nataka damu ya mwanadamu. Chupa hizi mbili.
Hey, kumekucha.
Tena damu mbichi.
Kumbe natakiwa niende hospitali. Maana hiyo ni balaa.
Hapo sasa shida zangu. Shida yangu ni hizo tu chupa mbili. Sasa nadhani tushaelewana muda wa kukutana. Tutajua tutakutania wapi tu muda huo. Mimi acha niende.
Chupa mbili za damu. Yuko serious. Yaani kaa damu ya mtu inapatikana kirahisi rahisi. Hadi joto hadi mtoto kiboko.